Is a predator. He shows no mercy. Even the mountains trembles at his feet. The sea seizes its breath. When he roars, the gods trembles. They call him the nightmare, the one who slits his own brother's throat.
Vipi?
Baba.
Vipi bwana?
Baba bwana, mimi nilikuwa kuna kitu kinanichanganya kidogo katika akili yangu,
Mhm. Ndio.
lakini sidhani kama kinaweza kikawa sahihi labda kukuelezea mzee wangu, ila naomba tu unisaidie sasa kama mtoto wako wa kiume na umenipa majukumu mazito, na kuna mengine anakuja mbele tumwachie.
Sawa.
Kwa kweli baba, mimi nimekutana na binti mmoja mtaa wa nyuma pale, wakati niko matembezi yangu asubuhi ya leo, nimepita kwa chama chao pale, kama unapaliwa paliwa kwa bibi Kitolo, kwa bibi Kitolo pale.
Mhm. Kwa Kitolo pale.
Yes, pale kwa bibi Kitolo. Nimekuta binti fulani hivi, yaani ni mweupe, mrefu mrefu, mfupi, yaani sijui nisemaje, lakini ni mzuri mzee wangu. Yule binti nilitamani nifahamiane naye vizuri. Sasa sijui utanisaidia vipi hapo mzee wangu.
Inawezekana labda nitafanya mipango ya kukutana naye, nitaweza kumnong'oneza kidogo, kama labda nitamwambia bana, kuna kijana wangu labda kuna siku moja nilikukuta napiga kazi mzuri, kwa hiyo kwa kweli kakupenda. Sasa nitahitaji muongee naye. Au unafikiriaje? Kwa mimi niliona
Kwa hapo mimi mzee wangu nitakuwa sina shida, sababu utakuwa umenisaidia pakubwa sana. Mimi kinachonishinda sina mazoea na sikuwahi kumuonaga hapa kijijini.
Huenda labda kama wanafunzi wanaorudi na mimi nitakuwepo labda mimi. Kwa sababu mzee, unakumbuka.